Wewe, wewe uone juu mimi ni media wewe.
Kuja kuja. Mtengeneze barabara. Tengeneze barabara tuende.
Pole pole. Pole pole. Ambia pole.
Raila ndio huyu. Media, media. Pole pole dere. Media, aingie.
Kuja kuja kuja. Bata kuja pole pole.
Hivyo hivyo straight. Hivyo.
Straight straight straight.
Afuate tu wale wale wawili.
Enda paki pale kando ya
Hapo. Safaricom, Safaricom.
Safaricom. Hapa Safaricom. Hapo hapo hapo.
Karibu na tent wenyewe. Uji, uji bwana, uji.
Wewe makofi bana, makofi.
Wewe huyo wa uji atoke hapo.
Toa uji.
Uji,
Toa uji.
Yes.
Huyo nzuri.
Toa uji.
Wewe mtu wa pikipiki.
Sasa
Wewe mayai. Ndio mayai hapo. Nani? Nani mfungue hapo? Kuna gari nyingine hapo.
Anashukia mlango gani?
wageni wetu wamekaribia, tafadhali naomba tukuwe na patience.
Natoka na mlango gani?
Let us cooperate to misbehave. Our guests are here. They are here to pray with us. Hatujakuja mambo ingine mzamza. Today is an international day. It's a Valentine's Day,
Kiasi nichukue.
And today marks the end of our praying day. Tumekuwa tukiombea Raila since juzi, jana na leo. So today tunafika tamati. We want to dedicate Raila Amolo Odinga. So wageni wetu wanaingia, tafadhali. Yes, welcome very much. Tunawaheshimu, tunawapenda sana wageni wetu. Karibu sana Jacaranda. Feel free. Yes, karibu sana, karibu sana. Karibu, karibu, karibu sana wageni wetu. Yes, karibuni sana, karibu sana. Kama uko huko nyuma ya tent na kuna kiti, you can have a seat pia, usichoke. Our security, please, tukue attentive. The media fraternity, make sure umejipanga vizuri. Be in a position whereby utachukua kila kitu clear. Yes. Thank you very much kwa kucooperate. Asanteni sana. So, just to remind you, leo it's a Valentine Day, 14th February 2025. Tumeamua at least to participate pamoja kama familia ya Bunge la Mwananchi Jacaranda. Hapa ndio Bunge la Mwananchi Jacaranda. Kitambo.
Mimi ni incoming MCA wa South C. Vijana wanalia Ogonda njoo, wamama wanalia Ogonda njoo, wazee wana fast.
Ogonda njoo.
Ogonda njoo. Kila mtu analia, tumechoka na unafiki.
Ogonda njoo.
Ogonda njoo. Lang'ata inalia, inapiga nduru wakitaka Ogonda. Leo mimi niliwaambia jana, niliulizwa na kikosi maalum ambao umewaona hapa, watu wa Raila Amolo Odinga. Hapo baina yao nitawaelezea ni akina nani, na pia wao watakuwa na muda wa kuzungumza. Nikaulizwa, Ogonda, wewe ukiangalia bunge zote nchini Kenya, wapi kuna wafuasi sugu wa Raila Amolo Odinga? Akiambiwa fukuza bibi leo kwa sababu ya Raila, anapiga simu pack and go Jacaranda. Mtu akiambiwa hiyo nyumba unaishi kuna neighbor ambaye ni adui ya baba, hama, anawacha mpaka deposit. Watu ambao wakiambiwa hiyo barabara unafuata, mtu wa UDA amepitia, hama, piga kona mara moja, hata kama anaingia kwa msitu. Nikasema hapo ni Jacaranda, na nikakuja hapa nikasema watu wa Jacaranda, maombi kwa baba haina kipimo. Mliomba jana, tuliomba juzi, hata leo tunaomba na kesho tena tuzidi tena kuomba. Ndio maana kwa ushirikiano na Ambassador Ken Akidiva ambaye amefanya kazi kwa ofisi ya Prime Minister, Baba Raila Amolo Odinga akiwa Prime Minister, huyu ndiye alikuwa the spiritual and technological leader katika hiyo ofisi. Ukiona zile speeches baba alikuwa anasoma akiwa Prime Minister, ni Ken alikuwa anaandika. Na hata maombi yote, so every biblical statement inatoka kwa mdomo ya Raila Amolo Odinga inafanyiwa testing na Mr. Ken. Ken tena akatembea na rafiki yake ambaye anaitwa Sospeter Owaga. Hao ndio wale watu walikuwa wametengeneza parallel tallying center ya Raila Amolo Odinga. Ukiangalia wakati baba aliulizwa parallel tallying center yake iko wapi, alisema iko clouds. Wale watu walikuwa clouds ndio hawa. Mumewaona? Sasa leo tulisema tunataka baba aombewe na wale the spiritual leaders of his own cycle. Ndio maana sasa leo sitaki ku waste time. Mimi naongea hapa, nitakuja kuongea siku nyingine, lakini leo ni siku yao maalum. Kwa hivyo mtaniruhusu niwaite one by one. The first person who will come here is Kennedy Omolo. He has been with Raila Amolo Odinga from the time Baba started politics. Mr. Ken, kindly come along. Tell us briefly about Baba Raila Amolo Odinga and your wishes. Tuna wish Baba success, ni kweli? Sorry, sorry, sorry. Mshikilie. Aye. Okay. So, Mr. Ken will tell us briefly about Baba Raila Amolo Odinga, the history of Baba politically, and his wishes to Baba as Baba is going to be a candidate for African Union Commission chairperson. Welcome, Mr. Ken.
Asanteni sana, asanteni sana MCA to be. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi naitwa Kennedy Omolo, kwa jina ya siasa ni Ken Jabondo. Bondo ni kule kwetu pali tunatoka na Baba Raila Amolo Odinga. Hii safari tulianza mbali 1992, nikiwa kijana nimetoka shule. Baba akaona vile shida ya Kenya, vile Wakenya wanaumia, akasema hapana, hii njia tunaenda sio njia mzuri.
Nitembee katika nuru, katika unyonge wangu, unitulize moyo. Nakiri makosa, Bwana niponye. Amen. Let's pray. Yeah? Okay. Yeah. Si mmenielewa?
Yes.
Mnaonaje hii hekima ikiingia bunge 2027? Tuingie, si ndio? Kwa hivyo kuna barua nimetuma mbinguni, ikijibiwa nitakuwa bunge kama mbunge wa Westlands constituency. Tunaombea team, anataka kwenda governor, akienda pale juu mimi niingie Westlands. Amen. Wangapi wanakubaliana? Wangapi?
Asante. Na wale aspirants wa hapa, if you are aspiring, tukifanya hii maombi, you can just come here so that we pray as we pray for Raila.
Aspirants wote tafadhali, pastor anawahitaji.
Tafadhali mama tu hapo, ili ile anointing ambayo Mungu aliwekea baba ishuke.
Oria, oria.
Na mkipata hiyo uongozi, tafadhali msisahau wananchi na msianze ukasongo. Yes, weka hiyo wimbo kidogo,
Hakuna pesa.
Gaddafi, fundi wa mitambo, fundi wa
Mimi sijalipwa hata shilingi moja.
sauti kidogo.
mitambo, ongeza sauti. Haleluya, haleluya, haleluya.
Yes.
Uwepo wa Mungu shuka. Haleluya, haleluya, haleluya.
Shuka Baba. Asante Baba kwa hii siku. Asante Baba kwa bunge la Jacaranda.
Ni rehema zako tunahitaji leo hii.
Tunaleta kila mmoja mbele zako Baba.
Asante Mwenyezi Mungu, tunasema shusha anga, shusha anga Baba.
Angalia mioyo ya kila mmoja Baba. Kumbuka vijana wako.
Kumbuka Mwenyezi Mungu, kumbuka Mwenyezi Mungu.
Kumbuka vijana wako. Kumbuka wanao Baba.
Asante sana.
Ni wakati huu tunaja mbele zako, ikiwa ni siku hii tukingojea mazuri kesho Baba.
Haleluya, haleluya.
Peleleza mioyo yetu na tukiomba mbele yako Baba, sikiza maombi yetu.
Peleleza Baba, shusha, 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 shusha Mwenyezi Mungu, shusha uwepo wako.
Shusha Baba,
Tunasema ni asante jioni hii ya leo.
shukisha sauti kidogo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni wewe uliumba mbingu na nchi na ulikuwa na mpango katika kila generation.
Ndio.
And this generation, Father, we believe that your will will be done even in our lives.
Yes.
We want to thank you because of Raila Amolo Odinga. We gather here today, Father, to thank you for preserving his life. Even when he went through hard times, you were with him, O God. And now he is here, Father.
Yes, Father.
He has never given up. And now, Lord, we are looking forward for the AU election tomorrow. By our own self, there's nothing that we can do. But Father, we are hanging on that word in Luke chapter 19, verse 12 to 15, of that noble man who went to another country to be made a king. And he came back being crowned. Let this word be fulfilled in the life of Raila Amolo Odinga. And Lord, we will glorify you.
Yes, Father.
Tutatembea kila mahali tukisema asante.
Asante.
Tutatembea Afrika nzima tuseme asante.
Asante.
Tutatembea dunia nzima tuseme asante.
Asante.
Baba, tuwezeshe tufike hiyo kesho, tuone Raila Odinga akitangazwa kuwa AUC chairman. Baraka kwa familia yake. Wakumbuke Baba wakati huu na uwape amani. Asante kwa kila mmoja, vijana hapa ambao pia wanawania viti mbalimbali, na waleta mikononi mwako Baba, wakumbuke na ufungue njia zao.
Wakumbuke.
Wacha ile baraka ambayo uliweka kwa kichwa ya Raila Odinga imiminike na iwafikie Baba.
Mimi.
Wawe na ujasiri kama wa simba wa kutetea wananchi bila uoga.
Ndio.
Na kushukuru hata kwa ajili ya hii bunge ya Jacaranda. Kutoka hapa Baba, wacha tupate viongozi ambao watabadilisha hii nchi. Tupe mwelekeo kama nchi, hata baada ya Raila kupata kile kiti, tupe mwelekeo ili hata hapa tupate serikali ambayo italeta mwangaza. Baba, tunakushukuru, tunajua kwamba neno lako linasema na tuambie, we are rise and shine. Even in that darkness you have given us power to rise. We shall rise and we shall rise, and Kenya shall be great. In the mighty name of Jesus we pray and believe. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Yes.
Made King.
Made king.
Hallelujah!
Amen.
Raila is going to be made the AU chairman.
Hallelujah.
If we pray to God and ask God the same way he made that noble man to come back as the king, let Raila come back from the Ethiopia as a king. Hallelujah!
Amen.
Amen.
Hallelujah!
Amen.
And when you look at it again, unajiuliza ni kwa nini wengine wanamchukia? Tukiendelea na hiyo hadithi, enda Second Chronicles chapter 12. Kwa sababu leo ni Valentine's, nataka nitumie example ya mapenzi. Naweza pata wasichana wawili hapo warembo, tafadhali. Wawili warembo kuruka. Hamna warembo hapa? Wapi, wapi, wapi? Come, come.
Come baby come.
Warembo wawili tafadhali.
Come baby come.
Warembo wawili
Mrembo mmoja tayari, mmoja ako ndani, sawa.
Mama hapa. Haya, hapa.
wakuje tu wote, warembo kujeni.
Sasa nataka kuexplainia uhusiano wa Baba Raila Odinga na serikali ya William Samoei Ruto. Unasikia?
Ndio.
Sasa huu mrembo, hey, wamepita, hey, haya haya. Sawa, wewe enda. Wacha tutumie huyu.
Hey.
Na mwingine mmoja hapa.
Hallelujah.
Haya, sawa sawa. Sasa mnisikie vizuri. Mnisikie vizuri. Kwa mwanaume sasa huyu mrembo tutamuita hasla ama husla ama hasla. Hasla inamaanisha nini?
Wilbaro.
Hasla inamaanisha mtu mwenye anafanya biashara zozote za ukora za nini zote, na pia inamaanisha prostitute. Mnanipata? Haya, huyu tutamuita nani? Eh? Anipe jina mzuri ya Ukambani. Haya, wacha tumuite Mwende, na ule tutamuita Wanjiku. Sasa unaweza kuwa uko na bibi, huyu bibi ni mpole, mnyenyekevu, lakini inapatikana kwamba hazai, she's barren, si ndio? Umenielewa? Halafu unaenda unakutana na hustler. Eh? Hustler, she's fertile. Ukiingia umegonga ndipo, lakini yeye haaminiki. Eh? Umenielewa? Unapata huyu mrembo hustler, yes, ni mzuri, ni mrembo, lakini ni kahaba. Kwa hivyo babako ukasikia kwamba alikuwa na inaitwa one night stand na hustler na hustler na akashika mimba, eh? Kwa vile amebeba mtoto wa babako, inafaa umchunge, lakini uchunge ukijua ako na mtoto ya babako. Unasikia? Sasa baba wakati aliingia kwa hii serikali ni kama alipata uhusiano na kuna mtoto anaenda kuzaliwa. Huyo mtoto anaitwa AUC. Umemsikia? Nyinyi mjue mtoto wenu ni na upendo yenu wote mweke kwa huyo mtoto, lakini mkumbuke ule ni nini? Mkumbuke ni kwa hivyo msiruhusu baba yenu aende ajenge.
Kahaba.
Na hapa tukiwa na mama yetu mwingine ni mzuri, anakaa nyumbani, lakini she's barren. Sasa Raila angezidi kukaa tu na Kalonzo pale pale, tungepata AU. Kalonzo si mbaya, lakini angetupea AU. Mnielewe vizuri. Kwa hivyo lazima tukue na akili ya the wisdom of the serpent but harmless as doves. Kwa hivyo sisi tunataka mtoto yetu ambaye amepatikana kwa ile uhusiano, na huyo mtoto anaitwa AUC na anazaliwa kesho. Amen.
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 Hallelujah.
Kwa hivyo zaidi ya hapo, msizidi kuambia baba azidi na hiyo uhusiano.
We get you.
You get me?
I get you.
Focus kwa mama ambaye anaweza kaa nyumbani, hata kama ni tasa, Mungu anaweza fungua hiyo njia na mambo ye inyoroke.
Iende.
Makosa yenye Gachagua alifanya, alienda kwa nyumba ya kahawa na akapiga seti huko.
Utafukuzwa usiku bila nguo. Uliona alirushiwa vitu nje? Si alirushiwa vitu nje? Akajaribu kufaint, wapi? Kahaba hana huruma. Hana. Asante. Mmenielewa?
Mimi nimeelewa.
Hawa warembo wangu watapitia hapo kwa gavana hapo. Ataongelesha kidogo. Kwa hivyo mimi yangu nimesema ukumbuke kwamba hata Hosea kuna wakati ilifika akaambiwa enda lala na huyo mwanamke kahaba, kwa sababu nataka watu wajue nchi imefanya nini, imekuwa na uzinzi mwingi.
Amen.
Kwa hivyo muelewe haya. Ingine ndio hiyo. Kuna mtu alisema kwamba Ruto ameshikilia Raila. Mimi nataka kusema hivi, ni Raila ameshikilia Ruto. Ukweli uongo? Sisi hatuna mambo ya kupita kando kando na kudanganya. Haya, nisomee Second Chronicles chapter 12 from verse 7.
Second Chronicles
12 verse 7.
12 verse 7.
Yes.
The Bible says, when the Lord saw this, he spoke again to Shemaiah and said to him, because they admit their sin, I will not destroy them.
Yes. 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 Yes.
But when Shishak attacks, they will barely survive.
Yes. They will barely survive. Wakati Gen Z waliamuka, walikuwa wanang'oa jamaa kwa kiti. Huyo jamaa akakimbia akanyenyekea kwa mzee, na kwa sababu mzee ako na huruma, aliwapea tu some. Inasema nini? Soma tena.
It says, when the Lord saw this, he spoke again to Shemaiah and said to him, because they admit their sin,
Yes. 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 Because they admit their sin.
I will not destroy them.
Yeah.
But when Shishak attacks, they will barely survive.
Yes. They will barely survive. They will not survive. They will barely survive just for some time. Barely, barely, barely. Kwa muda kidogo.
Kidogo tu.
Kidogo.
Kidogo tu.
Endelea.
Jerusalem will not feel the full force of my anger, but Shishak will conquer them, and
Shishak, Raila will conquer them.
they will learn the difference between serving me and serving earthly rulers.
Umesikia? They will learn because this man ambaye walikuwa wanaita mganga, he has an anointing to preserve a nation. Yes? He has an anointing to preserve the nation. Hauwezi jigonga kifua ati unaweza, kama Raila bado yuko hai, huwezi jigonga kifua tutakuwa rais na uendeshe nchi bila yeye. Why? Anointing is there and that can be confirmed. Next verse.
Next verse says, King Shishak came to Jerusalem and took the treasures from the temple.
Oh, just leave there. So, my point is, we must get things correct. Mimi, I'm a spiritual leader and I say it as it is. Nasikia? Kwa hivyo, sisi hii AU inakuja kwa sababu Raila alishikilia huyu jamaa wakati Gen Z walikuwa wanamtoa. Kwa hivyo hiyo ni kama asante yake. Lakini we cannot use that to say sasa 2027 is, mnanipata? Let it be clear from tomorrow. Leo niliambia Mungu nipe ishara kwamba hii kikombe inakuja nyumbani. He can bear me witness. Tukitoka tukipita airport, tukipita tu hapo saa 6:47, ndege imeshuka ikapita juu ya gari langu, imeandikwa Ethiopian Airline, na Mungu akaniambia hiyo kitu it is coming home.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo msikuwe na tashwishi, wacha kusema ati asipo baba, it is a win or win or win. Whether they hate him, whether they love him, he will win, kwa sababu tumepata siri katika maandiko. Huyo mfalme alirudi kama amefanywa nini?
Mfalme.
Mfalme. Kwa hivyo AUC is coming home na itatimiza hiyo maandiko. Kwa hivyo tukienda kuomba hii jioni, nataka tukuombe, kwa sababu Mungu anasema ukiomba kitu lazima uamini kwamba umekipata. Kwa hivyo nilikuwa nataka kupeana hiyo maandiko kwanza, tupate hakikisho tukienda kwa Mungu kuomba tuko na nini? Promise. Sawa sawa. Na sisi tukifika nyumbani, Chukua hiyo maandiko, soma tena kwa Biblia yako. Kama wewe ni Mkamba, soma kwa Kikamba. Kama wewe ni Mjaluo, soma kwa Kijaluo. Kama wewe ni Mkalenjin, soma kwa Kikalenjin, ndio ujue Raila kupata AU inatimiza maandiko. Kwa hivyo inafaa ni Mungu arudishiwe shukran, sio mwanadamu. Sawa sawa. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuongea kuhusu baba kwenda AU, na si leo, ilikuwa 2017. And Kalonzo Musyoka can bear this. Wakati tunaenda kuchagua NARC flag bearer, I was the last person kuongea na Kalonzo Musyoka. My brother JT, you are there, you can witness. And our sister Helena Ken. Tulikaa na Kalonzo Musyoka 2 hours 30 minutes Ole Sereni Hotel. I told Kalonzo, usitoke nyuma ya baba. Usitoke nyuma ya baba. Tembea na baba and you will get blessings. Umenielewa? Kwa hivyo hata saa hii ajue kwamba his fate iko tu hapo. Baraka haitoki bottom, hakuna kitu ya bottom up. Mambo ni top down. Sawa sawa, inatoka juu inakuja chini. Lazima uheshimu juu. Ruto alijaribu kuwa rais kwa kudharau walio juu. Alidharau Kenyatta, akadharau Raila. Si alirudi akawatafuta. It is recorded in Jeremiah chapter 24 verse 33. This country is laid on the foundation of these two families. The Odingas and the tupende tusipende, that is the foundation. Hatuwezi dharau hiyo foundation, tuunde foundation nyingine. That will be laying on sand. Wacha tu tuheshimu foundation yetu kama nchi. Mmenisikia? Let us respect the family of Raila Odinga. They have sacrificed themselves. Mama Ida alikosa Valentine's miaka 9 kwa sababu mzee alikuwa ndani. Lakini leo Mama Ida ukiwa Ethiopia, nyima tu yeye leo, lakini baada ya ushindi Lazima bwana tu leo tuna sacrifice.
Gonga.
Ikitangazwa hivi, pea mzee, pea mzee, tunataka last born, au sio?
Last born. Yeah.
Amen. Nipe wimbo moja tuweze kuingia katika hali ya maombi. DJ, kuna wimbo moja hapo?
Pewa pewa kila mundu.
Nipe wimbo moja ya worship, ya maombi, Ya worship.
Ya worship. Worship song.
Nani anaenda kuongea?